Naam, ni siku moja tu baada ya ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutangazwa rasmi, baadhi ya maafisa habari wa timu zinazoshiriki ligi hiyo wameiomba Bodi ya Ligi kuhakikisha ratiba hiyo haipanguliwi. Maafisa habari hao wamesema kwamba wana imani ligi hiyo itakayoanza Agosti 22 mwaka huu na kumalizika mwezi Mei 19 mwakani itakuwa ni yenye ushindani na msisimko mkubwa.
Na ratiba ni ratiba, hamna mtu ambaye anaweza kupinga ratiba. Ushauri wanaopanga wanapanga kwa utaratibu wao, na wanaona kabisa kwamba timu hii labda inatakiwa ianze nyumbani mechi tatu au mechi mbili, lakini tushukuru Mungu tu ni kwamba sisi kama Azam Football Club ni kwamba tuko tayari na tuko tayari kwa ajili ya mapambano ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sisi kama KMC tunaanza na timu ya JKT Tanzania na tutaanzia katika uwanja wa Mbweni kule wa Meja Jenerali. Kwa hiyo kwanza tumefurahi ratiba kutoka mapema kwa sababu hii inatupa projection kwamba tunaenda wapi na lini tunaanza, kwa sababu sisi mechi yetu itakuwa saa 8 mchana. Kwa hiyo unajua mazingira yalivyo Tanzania. Kwa hiyo mazingira ya jua kali na nini, kwa hiyo tunajua tu train vipi na tutai approach vipi hiyo mechi. Pia maandalizi yanaendelea vizuri. Timu bado tunafanya mazoezi, lakini muda wote tutaingia kambini.
Kikubwa unajua, mara zote kwenye ratiba inapotoka ya ligi kuu, issue sio ratiba kutoka, issue inakuwa ni ratiba kufuata hivi ambavyo imetoka. Kwa tunategemea, kwa sababu kwa mujibu wa aliyetangaza pale kiongozi wa Bodi ya Ligi kuhusu ratiba, alisema kwamba wamezingatia mashindano yote ya kimataifa kwenye upangaji wao wa ratiba. Kwa hiyo tunachokiomba kikubwa ni wao kuzingatia zile mechi kwamba labda kuna mechi ya kimataifa hii, kuna hiki, yani kuahirishwa kwa ratiba ambayo wameitoa wao ya ligi kwamba ifuate kama vile ambavyo wameiweka, ambayo itafanya sisi kuweza kujipanga vizuri na kujiandaa vizuri kwa ajili ya michezo yetu.
Tunakuja ligi kuu kivingine na tumeipokea ratiba kwa mikono miwili kwa sababu hakuna namna, ratiba ndio ishatoka. Hata ukisema imekaa vibaya, imekaa vizuri, mwisho wa siku lazima uicheze na lazima uweze kuifuata. Kwa hiyo sisi kama taasisi, jukumu ni kuangalia fixture, ratiba yetu imekaaje na nini tufanye kutokana na ratiba na tuandae kitu gani cha kufanya wachezaji waweze kuifurahia ratiba. Kwa hiyo tumeanza kuitafakari na nafikiri siku hizi mbili tatu uongozi utaweza kupanga namna gani ya kuweza timu kuiandaa kwa sababu timu mpaka sasa iko kambini.
Tumejiandaa kupambana kwa sababu sisi sio wageni kwenye ligi, kwa vitu vingi tuna uzoefu navyo kwenye ligi na tunaamini tutakwenda zaidi ya tulipoishia mwaka jana, na tumeanza kwenye changamoto kidogo kwa sababu tunakutana na bingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam Football Club, lakini sisi sio mara ya kwanza kucheza na Azam.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.